Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss bwana.
Yep.
Diva the Boss anasema amechoka kuongelewa ongelewa na watu,
Na watu mnamfuatilia sana. Boss kama boss, Diva the Boss kama boss, mnamwongea amekosea nini? Kila kukicha Diva. Jana tulimwona Mange Kimambi aliweza kumgusia, ilikuwa ni juzi, akasema kwamba ALIKIBA alimnyima dudu la yu na kwenda kumpa snitch Diva. Kwa Diva akaja kamind akaandika maneno mazito sana kwamba dada nakuheshimu sana, sija kuvunjia heshima, wadogo zako ni marafiki zangu, kwa hiyo naomba tuheshimiane, ndio maana nakuheshimu, ndio maana nimeamua kuandikia ujumbe huu, na kwa sababu mimi naheshimu watu wazima, watu wakubwa, kwamba mimi na miaka 33, lakini mimi naamini kabisa mimi ni mdogo wako, ni mdogo kwako.
akachukia sana.
Ukiangalia na Mange Kimambi mwaka alikuwa anasherehekea miaka 41, kwa hiyo Diva na miaka 33, kwa hiyo wana gap la miaka kama vile kama 8 hivi, Inawezekana kama 8 au 9, 8.
8.
Unaona, kwa maana yake anamzidi mdogo wake, kwa hiyo sio ila aweza kawa mamake, ni mdogo wake miaka 8. Sasa wanaendelea wengine kujitokeza ambao wanamkera Diva, anabidi acheze nao.
Pili wa Kitimtim bwana. Pili wa Kitimtim kupitia DSTV ameweza naye kufanya interview na akazungumzia kwamba Diva kutangaza yeye kuolewa mpaka milioni sijui 500, bilioni 10, hakuna mbwa yoyote ambaye atajitokeza kumuoa. Hakuna mbwa yoyote atakayejitokeza mbwa.
Duniani mbwa yeyote. Kwa sisi wanaume tumekuwa mbwa. Kwa sababu nataka kuja, hakuna mbwa yeyote wakuja kumuoa.
Mbona anasema hakuna wanaume yoyote, hakuna mbwa yoyote.
Kwa maana yake sisi wanaume ambao tunataka kuoa ni mbwa
Hapo sasa umuite hakuna mwanamke, hakuna mbwa atakayeolewa.
yeyote ambaye atakayeolewa.
Sasa
Sasa hapo wanawake wanakuja haki za kina
mabenchi anaita nini benchi Tote
dawati ya kijinsia. Kwa maana yake wanaanza kusema anatudhalilisha wanawake, anatuita mbwa sisi si nini nini, alafu mbele kwenye media ambayo hiyo media inaenda inasambaza taarifa duniani kote.
wanawake wanatolea sana wale.
Kwani sisi tumeitwa mbwa. Fresh tu, maisha ndo haya haya, fresh tu.
Tunafunga tu.
Mtuita tapaka nini konokono, poa tu, maisha ndo haya haya. Kwamba hakuna mbwa yote akuja kumwoa Diva kwa pesa hiyo.
Atakaye kuja kumwoa Diva. Sasa Diva akawa amesikia ile interview.
Diva hajapenda.
Akasema unakuta jana mke Diva hivi. Yani atakapokuta jina lake afu swamuache.
Si ndo hapo hata mimi sinakwambia.
Kama watu wa Diva hataki kutajwa tajwa, wamwache.
Kuongelewa ongelewa. Kwa nini tuongee watu wengine?
Anasema unakuta jana mke bila haya limekaa kama panya buku, limekaa kudiskasi mahali yangu ya bilioni 10. Mineno inamtoka mpaka unamtaja Diva, yani na interview kabisa. Anafanya nyenye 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 wakati hata sikujui. Pumbavu wewe.
Kwa yeye amjui huyo Diva amjui huyo mdada.
Amjui Pili wa Kitimtim.
Sawa sawa.
Anasema kama wewe thamani yako ni ya buku, baki kwenye buku bwana, baki kwenye huko huko buku yako bwana. Anasema mimi nafanya kazi kwa bidii kuwa hapa nilipo mwenyewe bila msaada wa ndugu wala jamaa. Anasema mimi nimejitengeneza mwenyewe kuwa mtu wa thamani, mtu bilionea. So nasema tena ni bilioni 10 na iingizwe kwenye akaunti yangu direct. Alafu hivi mkiishi bila kumtaja Diva mtakufa. Maana huwa sielewi jina langu linaingiaje katika mazungumzo yenu. Like hamna movie ya kupromoti au hata music maybe kitu chochote kile, mkipe na chenyewe time au mfanye basi kazi za nyumbani kwa sababu nimechoka jamani. Anasema wanaume wenyewe wako tayari wengi mno wa kunitolea bilioni 10 wanioe, wako kibao mno. Maskini ya Mungu, yani wanapambana, wewe ni wivu tu, ushazoea kupewa sijui bukubuku, mineno na kutoka kweli kweli. Hata anasema kwamba mtu hata hajakukosea kitu chochote, hata hakujui, unaanza kumuongelea. Na anasema kwamba na hivi mnavyoniona mimi niko single kweli, nina mtu tena special, yuko cool. Anasema so unawashwa na nini kuhusiana na mahali yangu? Tatizo ni reli au kwamba tatizo ni nyota au alama ya reli? Anasema kwamba maana huwa sielewagi kwa nini Diva kila siku. Anasema au ndio mnataka kiki ili mtrendi na nyota za wenzenu. Anasema gadem. Anasema tusikerane jamani. Anasema kwamba nina kazi zangu nyingi za kufanya, so tupumzishane.
Anasema jana kanitaja dada yenu, leo huyu tena. Like, kwa nini jamani mnanipa attention? Anasema nimechoka kutrend for no reason. I say watuendisheni basi na wasanii wenye nyimbo pia, ili na wao watrendi, sio Diva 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 Diva. Mnikome. Na nikiona online TV yoyote inaniandika au hao wanaotafuta kiki kupitia jina langu au picha, anasema msije niomba interview, sifanyi na wala sitofanya, na maanisha
Diva huyo. Kwa maana yake anataka wapige na mabiti wa online TV kwamba
wanaomwandika bila sababu, wanafanya interview, wanawaambia watu bwana, vipi kuhusiana na Diva? Ukienda kwa Diva,
Kwa maana yake kazi yake asimi ni kutembelea kwenye online zote. Anakuwa anaangalia ambao kuna Diva amemwongea kwenye EP imeniongea, okay, huyo ameniongea vibaya au ameniongea vizuri. Kwa hiyo sio anataka sifa tu kwamba Diva ni mzuri na ataolewa kwa bilioni 10.
Diva mfanyikazi bora
Na kwanza hiyo bilioni 10.
kama sisi,
Sisi bana, Diva utolewa kwa bilioni 15. Huwezi kuolewa kwa bilioni 10. Wewe thamani kubwa.
thamani yako ni kubwa.
Yaani wewe ni mwanamke alafu uolewe kwa bilioni 10. Sauti ile tu kwanza damu anaita ni dollar billion voice sijui nini. Ndio hivyo. Si billion voice,
Ile wanaita bilioni bilioni dollar voice.
Dollar million dollar voice. Hatari sana.
Mbona ndugu yangu hujui?
Nishaelewa. Nishaelewa. Kwa maana yake wewe haufai kuolewa kwa kiasi hicho cha pesa cha bilioni 10, itakiwa wakuongezee pesa iwe nyingi, unaona? Pesa inatakiwa iongezeke na wasikuchukulie poa. Wewe ni star bana. Wewe mtu unafanya Wasafi, thamani yako imeshapanda. Kama Wasafi tu wenyewe umewambia kiasi cha pesa unachokitaka na wakasema kwamba tunalipa moja kwa moja bila hata kubagain. Halafu wewe watu wanaanza kuchukia, wanakushushia brand yako. Wanajua
Kwa kifupi tunasema Diva wanamwonea wivu.
Wanamuonea wivu ya, wanamuonea wivu. Kwa yeye katangaza hivyo, hamna tatizo, wamwache. Kama atapatikana wa kumwoa kwa pesa hiyo hataolewa, na kama hatopatikana
Tuseme ukweli, wewe vipi unaweza kutoa bwana?
bilioni 10. Yani sasa hapo hata kama ningekuwa na pesa mimi bilioni 10 kwa mwanamke afu anakuja na kupanda kichwani.
Kitoto chako bado changama.
Hapana, wanawake hawaaminiki. Unaweza kuwa na pesa unampenda kweli mwanamke na ukampa hiyo pesa, lakini akaja akakuendesha, akacontrol kama remote.
Nakubali.
Kwa hiyo inakuwa sio poa.
Nakubali. Tena hasa wafanyikazi hao.
Yaani wafanya kazi anakuambia na kipindi saa 5 akirudi amechoka, akwambia mimi sitaki, niache nilale. Sasa hapo unakuwa sio maisha hayo. Kwa hiyo mimi kikweli kwa pesa hiyo siwezi nikatoa, kwa sababu nitakuwa mnapooa mwanamke ni kama zawadi, yani mnapeana tu vizawadi, sio kama sio uko mwana, Kwamba bilioni 10 maana yake si nimenunua nini, yani si nimenunua si ndege kabisa, Kwa sababu haya bana, lakini ndio maisha yenyewe. Nimeshindwa kuongea mimi kikweli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.